Tumejiandaa na tunakuja kucheza na timu ambayo imetoka kufanya vizuri mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwanza tuwape hongera zao sana Yanga kwa kufanya vizuri, lakini sasa wanarudi nyumbani. Tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa jinsi na sisi tulivyojiandaa, tumejiandaa ili tuweze kupata pointi 3.
Unaingia kwa tahadhari gani kocha, kwa sababu tukiangalia tofauti wa alama ni 9, wao wakiwa na alama 20, nyinyi mna alama 11.
Kikubwa hapa ziangaliwe alama, tunaangalia mchezo wa Jumapili utakuwaje. Umeona? Tungekuwa tunaangalia alama, ina maana sisi tungebaki kule kule Kaitaba, Yanga Dar es Salaam tayari wangeshapewa nini? Pointi zao. Kwa hiyo tunaangalia mchezo wa Jumapili. Kwa sisi tumejipanga, tunazitaka pointi 3.
Kocha,
Tahadhari,
Sasa tahadhari mimi na wachezaji wangu ndio nitawaambia. Yaani mambo ya kiufundi zaidi nitawaambia wachezaji wangu nini cha kuja kufanya hapa. Si ndio? Siwezi kuongea hapa tutafanya hivi, tutafanya hivi, nitakuwa nadanganya tu. Mimi na wachezaji wangu ndio tutakuja na plani yetu, plani ya game. Sawa?
michezo miwili kwenye wakati upo Kagera Sugar kabla hujarejea dhidi ya Young Africans ulishinda mmoja na ukatoa sare mchezo mmoja kwa idadi ya magoli 6. Pengine ulikuwa ukitumia madhaifu gani ya mpinzani wako Young Africans ambaye unakwenda kukutana naye siku ya Jumapili?
Kikubwa kama nilivyosema huko, sisi tunajipanga. Unajua kucheza timu kama Yanga, Simba, timu ambazo zina wachezaji ambao wanatembea na matokeo mfukoni, miguuni mle wana matokeo. Kwa hiyo ni lazima uwe na tahadhari kubwa sana. Sasa siwezi kusema uaga napata vipi matokeo, na ndio maana nimekwambia kikubwa siku ya Jumapili watazamaji waje wengi. Yanga sasa hivi wako wa moto kwa sababu juzi wameupiga sana mpira mwingi kule kwa Waarabu. Kwa hilo nishawapa hongera mara ya kwanza, lakini sasa waje wakutane huku, wale walikuwa Waarabu waje wakutane na Waswahili wenzao.
morali ya wachezaji ikoje?
Kwenye safu
Wachezaji wangu wako vizuri, wako vizuri. Kile tunachokitrain mazoezini naona kinakwenda vizuri.
umeruhusu magoli 12 na kushinda magoli 9 kwenye safu yako ya ulinzi kunaonekana kama kuna shida. Vipi unakwenda kukutana na mpinzani ambaye amefunga magoli mengi sana akiwa na magoli 15? Ina maana kwamba safu ya ushambuliaji iko vizuri, lakini pia ameruhusu magoli 5. Hii haikupi hofu na wasiwasi na pengine utajilinda sana kwenye mchezo huo au utaingia kwa kushtukiza?
Unajua kikubwa tupo kwenye ligi. Kwenye ligi hata kama umeshinda hujafungwa, lakini bado ukirudi katika viwanja vya mazoezi utarekebisha makosa, utaanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Hayo makosa ambayo ni kila siku. Mchezo wa mpira ni mchezo wa kufanyia mazoezi. Unaona? Kufanyia mazoezi, kurudia rudia, yani kusawazisha yale makosa na kuyaboresha yale mazuri yenu. Unaona? Madhaifu kuyafanyia kazi kila siku na kuboresha yale mazuri yenu. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye viwanja vya mazoezi.
Wachezaji ambao pengine unatarajia kuwakosa kutokana na majeruhi?
Mimi wachezaji wangu wote wako, umeona hapo. Na wachezaji wote wapo. Kwa hiyo basi ni mimi tu nani acheze, nani asubirie. Hicho ndo kikubwa. Au nataka nikutajie na list hiyo.
Kama safiri pengine wasafiri nao
Ukalale nayo. Si ndio? Kagera sisi tuna system kubwa bwana. Sisi tunasafiri wote. Sisi tunasafiri wachezaji wote tuliowasajili. Kwa hiyo hata leo bodi ya ligi wakiruhusu tucheze wote, utawaona kesho wanaingia wote ndani.
wote ndani.
Sawa kocha, tukushukuru sana.
Tukushukuru.
Asante.